Tumekuwa tukiendeleza mada yetu ya hii mwezi ambayo inasema njia ya ukuu, njia ya ukuu, na tukasema ya kuwa njia ya ukuu inapatikana katika kitabu cha Mhubiri 3 kwa mstari mlango wa 3 na mstari wa kwanza, ambaye inasema kuna wakati na nyakati. Sasa unafaa ujue wakati na nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue wakati na nyakati. Kama wewe ni mkulima, unalima mahindi, unalima ngano, unalima viazi, unalima maharagwe. So unafaa ujue wakati na nyakati ya kupanda na wakati na nyakati ya kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda wakati ambao hautakikani, utaona kuwa umeharibu nguvu zako bure, sababu utapanda, baada ya kupanda kiangazi inakuja inamaliza chakula yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu katika kitabu cha Mhubiri tumesoma katika utangulizi kuwa kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kufurahi na kuna wakati wa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kuwa tuwe watu wa kupeana shukurani kila wakati, na pia kila mwisho wa mwezi tukue kuwa watu wa kufanya nini? Wa kuwa na shukurani, kurudishia Mungu shukurani kwa yale ambayo ametufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome katika kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. 2 inasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipanda wakati ambao haufai, utajipata umeharibu nguvu zako, kwa sababu umepanda wakati haitakikani. Kwa wale ambao wakulima, na kama unafanya kazi mahali, unafaa ujue saa ya kuenda kazi na saa ya kutoka kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wa kujua wakati na nyakati na majira, sababu Biblia inakuambia kwamba unafaa ujue wakati na nyakati. Mungu atarudi kama mwizi. Kama hujui wakati na nyakati na majira, hutaelewa atakuja wakati gani. Sasa tukae ndani ya Kristo tukijua kuwa haujui wakati na nyakati na majira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuongelee na tutaona katika hoja yetu ya kwanza leo inasema hivi: tuelewe wakati na nyakati. Ukae ukielewa wakati na nyakati. Number 1, kaa ukielewa wakati na nyakati. Uko wakati gani na ni nyakati gani? Usipoelewa wakati na nyakati, usipoelewa unaenda wapi na unatoka wapi, utajipata kwa shida ambayo wewe mwenyewe ungeepuka, lakini sababu haujui wakati na nyakati, unajipata mahali penye haitakikani kwa wakati wenye unatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata mahali penye haitakikani, mahali pale unatakikana, lakini si hiyo saa umepatikana hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tujue wakati na nyakati, tujue wakati na nyakati na majira, ndio tuwe pia sisi tuwe tunafanya vitu zetu kulingana na ndani ya Yesu Kristo. Usiharibu nguvu zako kufanya vitu zenye si ya hiyo wakati ama nyakati hizo ama majira hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiharibu. Jua saa, wakati na majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 na mstari wa 32, Biblia inasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua wapasavyo Israeli wayatende vichwa vyao. Walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Isakari walijua wakati na nyakati ambazo wana wa Israeli walitakikana. Bwana Yesu asifiwe. Walijua wakati na nyakati, na wote walikuwa chini ya amri. Wote walikuwa chini ya amri, walikuwa wanajua wakati na nyakati. Nakumbuka nilikuwa kijana mdogo sana, kama miaka 10, miaka 10, miaka 12 hivi. Kuna mzee aliniambia, alikaa hivi na akaangalia kivuli na akasema, hii kivuli penye imefika hapa saa hii ni saa inaelekea saa 6:30. Na wakati alikuwa anapenda saa sana ile disco. Kweli kuangalia kwa saa ilikuwa saa 6 na 28. Akaniambia angalia kwa saa yako. Hawa ni wazee wenye walikuwa wanajua wakati na nyakati. Yeye hana saa, lakini anasimama hivi anaangalia kivuli, anajua ni saa. Nani anaweza kufanya hiyo kitu? Unaangalia kivuli unajua ni saa fulani. Hao wanajua nyakati na wakati. Watu wa kitambo hatukuwa na saa, hatukuwa na kalenda, hawakuwa wanajua hii ni mwezi gani, lakini walikuwa wanahesabu kulingana na wakati na nyakati. Wanajua mvua ikinyesha itamaliza muda fulani ndio inyeshe tena. Wazungu walikuwa wanasema morning, noon and evening. Hii masaa ingine hii haijulikani, lakini hawakupoteza wakati na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupoteza, ikifika wakati wa kupanda wanapanda, na wako na kalenda, hawakujua huu ni mwezi gani, lakini walikuwa wanapanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipate ujue wakati na nyakati na majira na wakati. Wakati gani unafaa ufanye kitu gani, na wakati gani unafaa ufanye kitu fulani. Wakati fulani, kama hujui wakati na nyakati, enda kwa Mungu, omba kuwa Mungu nifungulie nijue nyakati na wakati na majira yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kaa hivi na uone ndoto zako zinatimia ama hazitimii. Penye unaelekea, unaelekea mahali penye ndoto zako zinaenda, vile unafikiria kwa maisha yako. Unajua tukiwa wadogo ilikuwa ukiulizwa, I think sahii watoto wako hapa, sahii ukiwauliza, unawaambia wewe unataka ukuwe nani kwa maisha yako, watakwambia all manner of things. Nataka nikuwe fulani, nataka nikuwe fulani, nataka nikuwe fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akielekea hivi, akifika form 3 hapo anaanza kuona, daktari, hii biology nayo imekuwa ngumu sana. Yeye alisema anataka kuwa nani?
Daktari.
Daktari. Akifika form 3, form 4 hapo, hey. Mwingine alisema anataka kuwa pilot, rubani. Akifika hapo anaona hesabu imeanza kulemea. Hesabu imeanza kuwa ngumu. Hapo physics imeanza kuwa ngumu. Lakini ukimuuliza akiwa miaka 9, miaka 7, miaka 12, anakuambia nataka kuwe mtu fulani. Kwa nini? Sababu hiyo kitu inaanza kuwa ngumu, sababu hujalenga mahali penye unaenda. Umefika mahali umeanza kuwa mvivu kwa kitu yenye unafanya kwa maisha yako. Haujui wewe mwenyewe, lakini wale wanakuona wanajua huyu kuna vile ameanza kuzembea. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kuzembea. So usizembee katika barabara ya kwenda mbinguni. Usizembee katika barabara ya ndoto zako. Hii mwezi tumekuwa tukiongelea mambo ya ndoto zako na hatima ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unatoka wapi na unaenda wapi? Na uko kwa barabara kuu ya kwenda mahali penye umepanga kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko kwa barabara kuu ya kwenda mahali penye unaenda, ama umerudi kwa ile barabara nyembamba, ile shortcut? Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kwa barabara ambayo inaenda mbinguni, barabara ambayo tunajua tunaenda wapi na tunatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu awapee hekima ya kuelewa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awapee hekima ya kuelewa mambo haya. Wakorintho wa kwanza 9 na 24. Wakorintho wa kwanza 9 mlango wa 9 na mstari wa 24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kukimbia mbio hukimbia wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Kimbia mbio namna hiyo ili upate tuzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua katika maisha tuna mbio, na wale ambao pia wanafanya mashindano ya kukimbia. Mumejua Kenya ni nchi ambayo inatoa wakimbiaji wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatoa wakimbiaji wazuri. Hao wakimbiaji wakienda huko Amerikani ama ukienda huko Australia ama ukienda mahali unaenda kukimbia. Nimeona juzi Kipchoge akikimbia huko Australia. Tuko na watu wengi sana ambao wanakimbia, lakini mwenye atashinda watu wote ni
Mtu mmoja.
mtu mmoja kwa hizo mbio, na yeye ndiye ataitwa bingwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye ataitwa nini? Bingwa.
Bingwa.
Yeye ndiye atapokea nini? Tuzo, ile gold.
Tuzo.
Yeye ndiye atapokea. Na wale wengine wamekimbia lakini hawajafika, wamesindikisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kabisa usikuwe wa kusindikisha. Kimbia hii safari ya kwenda mbinguni na upate nini? Tuzo. Usikuwe mtu wa kusindikisha watu. Hata wewe uko kwa race, lakini hata wakihesabu number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 mpaka watu wafike 50 huko. Bwana Yesu asifiwe. Unakimbia mbio ambazo hazikupeleki mahali. Kimbia mbio za mbinguni hizi zikupeleke wapi? Mbinguni. Sikupeleke mahali penye unataka kwenda. Sikupeleke mahali kama wewe umeangalia ndoto zako ni kuwa mtu fulani. Kimbia hizo mbio na ufike pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa daktari, kimbia hizo mbio na ukuwe daktari. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unataka kuwa supafu mfanyabiashara, kimbia hizo mbio na ukuwe mfanyabiashara ambaye watu wanaweza egemea. Kuna wafanya biashara wazuri sana na mnawajua wenye walianza biashara na wakafanya. Wewe kama unataka kuwa injinia, kimbia hiyo barabara kuwa ile injinia, fuata. Niliwaambia kuwa katika barabara ya ndoto ziko mambo mingi sana, na haimaanishi tukiwa na hiyo mambo haufiki penye unaenda. Mwishowe utafika kama utavumilia. Na nikawaambia vizuri, baba wetu ambaye ni Ibrahimu anaitwa baba wa imani sababu alivumilia na akamwamini Mungu, ndiye akafika mahali penye alifika. Alipitia mambo mengi sana. Mambo yenye Abrahamu alipitia ni mengi, watu wengine hatungeweza kufika hapo. Baadaye sasa anaenda kumaliza, Mungu akamwambia, ndio ukuwe na agano na mimi, lazima ujitahidi na ujitahidi watoto wako wote. Mtu akiwa miaka 100, hata mimi sijui kama ningeweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walifanya nini? Baba wetu wa imani alimwamini Mungu na akafuata yale yote Mungu anakuambia. Hata wewe nakwambia, fuata vile Biblia inasema, mahali penye unaenda utafika. Bwana Yesu asifiwe. Zile ndoto zako zenye umefikiria utotoni mpaka umefika penye umefika saa hii, fuata zile ndoto, fuata kabisa. Ukiona kuna shida imekuja, ujue huyo ni shetani anataka kutoa kwa ndoto zako. Mkemee. Bwana Yesu asifiwe. Mkemee, mwambie shetani, najua penye naenda, wachana na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mkemee katika jina la Yesu. Toka mbele zangu. Atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda penye unaenda. So wakimbiao mbio ni wengi, lakini wapokeao tuzo ni wachache. Si wote watapokea tuzo, sababu hiyo barabara si rahisi hivyo vile mnafikiria, si rahisi. Lakini ukiwa ndani ya neno ni rahisi. Ukiwa ndani ya neno na unajua penye unaenda ni rahisi, sababu shida ikikuja unajua hii shida hii inataka kuzuia mimi penye naenda. Hii usikuwe ikikuja sasa ndio unalia kabisa. Unajua hii dunia ukiwa na shida wakukuhurumia ni wachache sana, wengi ni wakukucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakukuhurumia ni wachache sana, na wale wakuhurumia tena watakuhurumia na wabaki kukuhurumia, wakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hawakusaidii. Sasa wewe jua, usijihurumishe sana. Ile shida umekuwa nayo usijihurumishe sana. Waambie kila mtu shida zako, watakucheka tu. Na waanze sasa ukuwe the topic of the town. Waanze kuongelea. Wewe jua penye unaenda. Ukiona shida inakuja na umelenga kwenda mahali fulani, ujue hapa hii shida hii ni shetani ameileta nisifike pale. Na umwambie shetani, toka. Mimi najua penye naenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka, najua penye naenda. Na shetani atatoka, na utaenda penye unaenda. So wakimbiaji wote na wale wote wanamuita Bwana Yesu, si wote watairithi ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Wengine wanasindikisha, na nakuomba usikuwe wa kusindikisha. Kuwa mtu ambayo siku moja utarithi ufalme wa mbinguni, na ukae na malaika, ukae na Yesu Kristo, ukae na Mungu katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuangalie katika hiyo ilikuwa point number 1. Wacha tuende point number 2. Kuwa na ndoto ya maisha yako. Kuwa na ndoto na lengo la maisha yako. Kuwa na nini? Ndoto na lengo la maisha. Ujue unaenda wapi na unaenda huko. Mahali penye umefika, vile ulipanga, ulikuwa na ndoto, ulikuwa na mahali barabara yenye huko unaelekea penye ulikuwa umepanga kuenda. Kuwa na ndoto na lengo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na nini? Ndoto na lengo la maisha yako. Wacha tuangalie katika Mwanzo mlango wa 37 na mstari wa 5. Hapo utapata ile ndoto ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari hiyo, nao ndugu zake wakazidi kumchukia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu aliota ndoto, na hiyo ndoto ilikuwa kuwa kuna jua na mwezi na nyota, na hizo zote zinamwinamia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hizo zote zilikuwa zinainamia yeye. Hizo ilikuwa ndoto ya nani? Ya Yusufu, yaani Joseph. Na wakati alienda kuambia baba yake na akaambia mandugu zake, na wakamuuliza hizi ndoto zinamaanisha nini? Akasema jua ni baba, mwezi ni mama, hizi nyota ni nyinyi mandugu zangu. Sasa baba yake akamuuliza, sasa mimi baba yako nakupigia magoti, sisi mandugu zako wakubwa tutakupigia magoti? Sababu ndoto ilikuwa inasema kuwa hizi zote zilimpigia yeye magoti. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa kijana wa mwisho kitinda mimba katika hiyo familia. Na ndugu zake wakamwambia, sasa wewe kitinda mimba, sisi tukupigia wewe magoti? Hiyo haiwezekani. Wakachukua Yusufu wakasema waende wamuue. Lakini ndugu yake mmoja ambaye alikuwa na huruma akasema, wacha tusimuue, Hao wakachukua Yusufu wakamuuza kwa wale wa Misri, hao walikuwa Waisraeli, wakamuuza kwa Misri. Wakati walimuuza kwa Misri, wakurudi nyumbani, baba yao kuuliza, na Yusufu wako wapi? Hao wakasema wajui. Ndugu yake mmoja akaamua akatoka kwa boma akaenda kujenga huko karibu na mtoni. Lakini Yusufu wakati alienda huko Misri, akafika Misri na hiyo ndoto yake bado, akafika Misri tena akafungwa jela. Wakati alikuwa jela, mkubwa wa jeshi huko wa magereza huko akaota ndoto, yeye ndiye akaenda kuinterpret hizo ndoto. Baadaye akajipata kwa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yusufu alikuwa anateseka hivyo, hakusema wacha niwachane na hii ndoto. Aliteseka jela, aliuzwa na mandugu zake ambao walimchukia. Kama angekuwa mtu mwingine angesema, ah, wacha hii ndoto niwachane nayo, mimi nirudi kwa baba yangu. Lakini Yusufu aliendelea na ndoto zake. Ndoto zake hata wakati alikuwa jela ndoto zake zilikuwa zinaendelea, anaendelea. Baadaye huyo mfalme wa Misri, Farao, akaota ndoto na ikakuwa sasa wakakumbuka kuna mfungwa mmoja anaitwa Yusufu, ali interpret ile ndoto ya askari mmoja wa jela. Sasa wacha tumlete tuone kama atafanya nini, ata interpret hizi ndoto zako. Lakini wakati Farao walileta Yusufu, Yusufu akaambia Farao, si mimi, lakini kwa mapenzi ya Mungu. Lakini Yusufu wakati Farao alileta ndoto zake akamwambia, nimeona ng'ombe 7 zimenona, ng'ombe 7 zimekonda. Na hizi ng'ombe 7 zenye zimekonda zikakula hizi ng'ombe 7 zenye zimenona. Lakini Yusufu akamwambia, hii ng'ombe 7 zenye zimenona inamaanisha miaka 7 za mavuno, na hizi ng'ombe 7 zenye zimekonda inaonyesha miaka 7 za njaa. Wakati alifanya hivyo, Yusufu wakamchukua wakamweka kwa nyumba ya mfalme Farao. Na wakati alifika hapo hakusema nimefika, ndoto zangu zimetimia, sababu wakati alifika kwa nyumba ya Farao mfalme alipewa kila kitu. Alipewa kila kitu, akamwambia wewe sasa ni manager wa mfalme, kila kitu. Hakusema nimefika. Ndoto zake mahali penye zilikuwa zinaenda hazikuwa zimefika. Alisema bado niko na barabara ya kuenda, sijafika hapa, si ndoto zangu. Ndoto zangu zinanipeleka mbali. Angekuwa mtu mwingine anasema sasa zimetimia, nikishafika nyumba ya mfalme na amenipea kila kitu, mimi ndio manager wa kila kitu, angesema nimefika. Lakini Yusufu hakusema nimefika. Alijua mahali pa kuenda na aliendelea kuenda mbali. Farao alimwambia, nimekupea kila kitu kando na bibi yangu, bibi yangu peke yake, lakini vitu yote nimekupea wewe, ndio na control. Na huyo bibi yake mwenye alisema si yeye, ndiye sasa alirudi kwa Yusufu kumletea shida. Lakini Yusufu alisema hapana, najua penye ninaenda, hautanisimamisha hapa. Yusufu aliendelea na safari yake. Bwana Yesu asifiwe. To cut the long story short, tusome katika Mwanzo 41 na mstari wa 46. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri, na akakuwa prime minister of the land. Pia Yusufu alikuja akakuwa waziri mkuu. Hapo ndio ndoto zake zilikuwa zinampeleka, 17, lakini kufika miaka 30 ndio ndoto zake zinatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zake ukiangalia wakati ya Yusufu alipata ndoto na wakati ndoto zake zilitimia zilimchukua miaka 13 ndio zikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni mtu namba ngapi kwa familia yenu, haijalishi wewe umetoka wapi, haijalishi nini kwa maisha yako, lakini kama umefuata amri ya Mungu na umefuata ndoto zako na lengo za maisha yako, utafika mahali penye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Utafika mahali penye unaenda. Ukiona Yusufu mahali penye alipitia, mandugu zake wenyewe, toka nitoke, hawajasema hapo mama ni wawili ama baba ni wawili, hawa ni mandugu zake. Lakini wakati aliwaambia ndoto, hata baba yake mwenyewe akamuuliza, sasa wewe Yusufu, tutakupigia magoti, mimi baba yako. Lakini nikakuja nikafanya nini? Ikatimia. Nikatimia kuwa wapi? Akiwa kwa foreign land, kwa nchi yenye hata si yao, lakini ikakuja ikatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia nini saa hii, haijalishi unatoka kwa familia gani, haijalishi wewe ni namba ngapi kwenu, haijalishi mandugu zako madada zako wanakuchukia namna gani, ndoto ya Yusufu ilitimia licha ya mandugu zake kumchukia, lakini ndoto zake zilitimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kila mtu hapa ukiwa na ndoto zako na lengo za maisha yako itakuja kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Hata wewe ukiwa unatoka wapi, kwa familia gani, umefanya nini, umesoma ama hujasoma, ndoto zako zenye uko nazo za maisha zako itatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Can somebody say a big amen?
Amen.
Mwanzo 41 na mstari wa 46, unaweza nakili chini. Tukienda kumalizia point number 3, kesha ukiomba na kutubu. Kesheni ukiomba na kutubu. Alama ya tatu, kesheni ukiomba na kutubu. Tubu dhambi zako ndio upate baraka za Mungu, ndio ndoto zako na lengo la maisha yako itimie. Ukuwe mtu wa kukesha na kutubu. Kukesha imaanishi unakuwa unaimba kutoka jioni mpaka asubuhi. Inamaanisha uishi ndani ya Kristo, uishi ndani ya Kristo ndio ndoto zako za maisha zako itimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo na ndoto za maisha yako itimie. Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 3 verse 3. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 inasema hivi: basi kumbuka jinsi ilivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, wala hutajua saa na wakati. So Biblia inasema yashike hayo na mukeshe mukitubu, sababu yeye atakuja kama mwizi, hautajua wakati wala saa wala nyakati wala majira. Sasa wewe kila siku hauwezi jua, labda anakuja leo na hujatubu dhambi zako. Kesheni mukitubu. Sasa ukijua hujatubu, ukijua umetembea tembea, kuna vile mambo umepitia, ikifika jioni tafuta kona moja, ambia Mungu nisamehe. Na kama usiku umelala umefikiria vitu mingi, ikifika asubuhi piga magoti, ambia Mungu. Sababu Biblia inasema kesheni mkiomba, hamjui saa wala tarehe wala siku wala wakati wala majira mtakayorudi. So kaeni mkijua ya kwamba Are you sure? Are you sure with your life? Unajua utaenda wapi saa hii akirudi? Kwa roho yako ukiangalia saa hii ndio huyu. Wewe utaenda wapi? Unajua mambo yenye umefanya? Umetubu? Kama hujatubu, tubu. Ndio Mungu akufungulie njia. Ndio Mungu atimize ndoto zako. Ndio Mungu afungue lengo la maisha yako. Ndio Mungu afungue zile milango ambazo shetani amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu hata hatungekuwa mahali penye tuko, lakini sababu shetani amefunga milango zetu. Sababu mtu fulani alipuliza vitu fulani kwa njia zako, hujafika mahali penye unaenda. Nakwambia hakuna kitu ambacho kinashinda Yesu. Hakuna kitu ambacho kinashinda Mungu. Hata kama binadamu alifungwa njia zako, Mungu atafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binadamu huyo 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 mwenye amefunga, amepuliza vitu, amefanya nini, ametuma all arrows in your life. Nakwambia Mungu atafungua kama unaishi katika njia ya Kristo. Na umetubu, na umepiga magoti, mwambia Mungu, pale ndio mimi nataka kuenda. Pale ndio mimi nataka kuenda. Mungu niwezeshe nifike pale. Nifikishe pale pale penye nataka kufika. Nataka niende pale. Mungu nifungulie njia. Ndoto zangu naona zimeenda kuzimia. Nilikuwa na ndoto nikiwa kijana mdogo, nikiwa msichana mdogo, nilikuwa na ndoto nataka nikuwe mtu fulani. La sababu hiyo ndoto na hiyo star, hiyo nyota inazimwa na mtu binadamu mahali fulani. Mungu, fungua milango zangu. Mungu, fungua madirisha zangu. Mungu, fungua njia zangu. Na Mungu atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafungua na utafika mahali penye unataka kuenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukimalizia Saburi 37 na mstari wa 11. Saburi, Psalms 37 verse 11. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Wapole watarithi nini? Nchi. Kuwa mpole. The Bible says be meek. Wale wanajua kimombo, be meek and you will inherit the land. Be meek, kuwa mpole na wewe nawe utarithi nchi. Ona Biblia inasema utarithi nini? Nchi. Kurithi nchi ni kumaanisha nini? Kurithi nchi ni kumaanisha utakuwa mtu wenye uko navyo. Eh? Si mnajua wenye wako navyo wamefanya nini? Wamerithi nchi. Sasa kama wewe unataka ukuwe na kitu, kuwa mpole. Kuwa mpole na utarithi nini? Nchi. Be meek. God blesses people who are meek. Kwa licha yao yote ukuwe mpole. Mtu akiita umbwa hii, kwani wewe ni umbwa? Amekuona ukiwa na mkia. Usema asante. Sababu wewe si umbwa, si ndio? So be meek. Mtu akiambiwa tu umbwa hii, anakasirika yake yote mpaka anapoteza ufalme wa mbinguni. Na unajua wewe si umbwa, hautembei kama umbwa. Sasa kwa kichwa yako si ya umbwa, kwa nini unakasirika? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Sasa vile umekaa hivi, vile unasimama, vile huyu mtu anakuita umbwa, mwambie mimi ni mfano wa Mungu. Kama Mungu ni umbwa, basi hata wacha mimi nikuwe umbwa. Bwana Yesu asifiwe. So ukuwe mpole. Wapole watarithi nchi. Wapole. Ukiangalia hata watu wenye wamekuwa presidents, ukiangalia kitu yenye walipitia, walikuwa wapole. Kuna vitu walipita vitu mingi sana ndio wakafika mahali walifika. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mpole. Wewe kitu kidogo inakukwara, utaongea the whole village, everywhere, kila mtu atajua kitu ilifanyika kwa fulani. Utaongea in the market where all of your friends watajua. Bwana Change the station. Sababu sitaki kusikia hiyo mambo yenye unaongea. If you want to have peace, also look for where the peace is. If you want trouble, enda penye shida iko, utapata. Sasa ukiona vitu huku mambo ni unahepa, tafuta njia yenye utakuwa na peace, utakuwa na amani na utakuwa mpole. Sababu kuna watu wengine mambo yenye unaongea, mimi nikiona kila kitu tukitembea na wewe you always talk negative negative, najaribu kuavoid. Sababu I don't want to hear those negative things. Sitaki kusikia hivi vitu yenye mimi nataka niende hii direction, wewe unanipeleka huku. Hatuwezi enda pamoja. Mimi naongea mambo ya progress, wewe unasema tu unajua. Hey, unajua. So ukiendelea hivyo mara mbili tatu utaona mimi naanza kuhepa pole pole. Sababu mimi sitaki kusikia hiyo story yako unaniambia. So ukitaka kuwa na peace, ukitaka kuwa na amani kwa maisha yako, tafuta amani. Sasa unataka kuwa na amani kwa maisha yako, watu wenye unaongea nao, watu wenye unatembea nao si watu wa amani. Utakuwa na amani? Ni watu wa kuongea negative things. Pia utakuwa na amani, utakuwa wewe unataka kuoleka, unaongeanga na unatembea na wasichana wenye wanasemanga we, sisi we stay single. Utaoleka sababu sasa uko kwa group yenye inasemanga wewe ni kijana unataka kuwa na mali, unatembea na mtu anakuambia hey, unajua huko kwenu hata kwa wewe familia yenu haya hakuna, sijaiona hata mtu huko hata akiendesha baiskeli. And keep on telling you that. Utaendelea kutembea na huyo mtu, na wewe direction yako unataka kwenda mahali pengine, yeye anakupeleka huko mahali pengine, unatembea na yeye kweli? Huwezi tembea na yeye. So look for peace, look for positive things that you want to do. God blesses the work of your hands. Kama wewe unaona hii ndio barabara, hii hapana, hii hapana, hii Mungu atabless hiyo. Lakini kama wewe mtu anasema hakuna mtu amenunua, hata huko kwenu hakuna mtu amewahi kuwa, hata pikipiki sijaiona. Unasikia? Hujaiona hata sasa mimi siwezi kuwa nayo. Hauwezi kuwa nayo. Utakuwa nayo kweli? Huwezi kuwa nayo. Sababu akili yako umepeleka wapi? Huko. Lakini akianza namwambia no, not me. Ni wewe lakini si mimi. Kama ni wewe umeamini hivyo ni sawa. Mimi hapana. Mimi I'm going this direction. So pia kuwa na hekima na maarifa. Sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa maarifa. Yusufu alitoka kwa familia yenye haijulikani na akaenda kuwa prime minister of the land mahali pengine na akaokoa familia yake. Ukisoma historia yake, yeye ndiye alikuja kuokoa familia. Sasa wewe mahali penye uko, wewe ndio utakuja kuokoa familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watu wamesema oh, hamjiwezi, oh, mfanyi nini, wewe huwezi fanya hii, huwezi fanya hii, unawaambia minus me. Ni nyinyi lakini si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyinyi hamwezi fanya lakini si mimi.
Amen.
Si ni mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi nitafanya nini? Nitafanya. Na kile ambacho una declare with your mouth is either blessing or a curse. So if you bless yourself, you receive the blessing. But if you curse yourself, you will not, you will be cursed. Praise the Lord.
Amen.
Sasa nataka tutaamka na tuombe. Ombi hili tutasema, Baba, katika jina la Yesu, fungua macho yangu.